Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Mustafa Colonel katika Mseto Extra.
Yeah. Lakini leo
DJ Flash ndio muhusika kwenye burudani, na najua kwamba wewe pia unajisikia huru ndani ya Mseto Extra pamoja na mshikaji wangu hapa Colonel.
Yeah.
Ubavuni pale amekaa Brown Mauzo, ametoka hapa anakuja kuizungumzia ngoma yake, usiondoke.
Yeah.
Lakini sasa hivi mzee wa Lenga Stress ndio huyo hapa niko naye, mlingoti ndio usawa wake.
Yeah.
Twiga ni anamuiga kwa urefu, Twiga anamuiga Mustafa.
Yeah. Mungu. Ya, ni vile tu Mungu akipatiana urefu, sisi tulikuwa watu wa kwanza kwa line. Sasa tukapatiwa urefu wote.
Okay, Colonel Mustafa, pia mimi nitakuuliza swali ambalo nilimuuliza Brown. Ulikaa kimya mshikaji wangu baada ya Lenga Stress.
Kweli tu.
Ulikuwa na stress gani?
Stress ya maisha, stress ya mapenzi, stress ya mambo mengi. Yani tulifanya Lenga Stress, lakini tukaja kuona hizi stress hazilengeki. Bado kidogo nifanye remix nisema stress hazilengeki jo. Nikatulia.
Okay, so stress ambayo ilikuwa inakusumbua sana ilikuwa ni ya?
Mambo mengi tu kwenye maisha, mambo mengi sana. Kuna mapenzi, nimeongelea kuhusu mapenzi. Watu unajua wamekuwa wakinijaji vibaya, lakini mimi nimekuwa nikitafuta mpenzi wa dhati. Nimekuwa na wasichana ndio wengi, lakini nilikuwa natafuta mpenzi wa dhati. Kulikuwa na stress za mambo ya familia, mambo ya Huda, mambo mengi, mambo mengi ya ex wangu pia yule mwingine ya mambo mengi.
Huda. Okay. Yupi?
Ex ni wengi.
Ha? Uko na ex wangapi? Kwa haraka haraka tokea upate jina Mustafa wewe mtaji kabla hujakuwa Daudi Tunde Mustafa Mudashiru Mdarawara, baada ya kuwa Mustafa sasa kama msanii.
Toka nianze kuimba. Bwana, nikiwa kama msanii, idadi ni refu.
Uko na ex.
Nadhani ukipanga kutoka hapa mpaka ni wengi yani.
Yaani ni wengi. Hauoni kwamba labda una kasoro kwani? Kwa nini unakuwa na maex wengi hivi?
Asi. Wao pia wanaweza kuwa na kasoro pia. Pia wanaweza kuwa na makosa.
Hauoni kwamba wewe labda hautaki kutulia?
Mimi nataka kutulia sana lakini sijapata. Sasa kwa sababu kuna wengine wanapata, wengine vichwa vyao si vizuri. Sasa utatulia.
Tatizo kubwa ambalo kitu kikubwa ambacho unatafuta kwa mchumba mtarajiwa, mpenzi, mke mtarajiwa ni
Mchumba. Mpenzi wa Okay, mimi msichana sana sana yule ambaye nitaoa ni msichana ambaye akuwe God fearing, Mungu ana nani, afu ni supportive sana. Alafu ana heshima. God fearing, supportive na ana heshima. Mimi nitamuoa. Lakini sijafanikiwa kupata kama hao.
Okay.
Wengi napata tu.
Okay. Una miss Maria?
Maria, ile swali ni gumu. Kwa sasa si miss.
Jibu tu. Mbona unasema kwa sasa? Kwa hivyo kwa baadaye unaweza
Kwa sababu uhusiano hakuna wakati nyuma nyuma kule kabla roho yangu itosheke, iridhike saizi. Kweli nilikuwa nina miss kwa sababu alikuwa msichana mzuri. Alikuwa watu, kila mtu ana uzuri wake na ana ubaya wake. Uzuri wake pia ulikuwa mwingi sana kwa maisha yangu. Yeah, nilikuwa na miss. Una wakati hatuongei kabisa.
Mnaongea? The last time ulimpigia simu Maria ilikuwa lini?
Last time ilikuwa 1.5 nadhani. 1.5.
Hata message, hata SMS hujamtumia.
Yaani hata hakuna message, hakuna hata WhatsApp.
Kabisa.
Kabisa.
Wala yeye hajakutumia message wala nini?
Yani hata yani kila mtu akae na mpango wake. Tusiharibiane.
Neno la mwisho kabisa ulimwambia Maria ilikuwa ni gani?
Tusiharibiane.
Neno la mwisho ukikumbuka ulikuwa umemwambia nini?
Aliniuliza kama ameona mtu kama mimi wapi pale hapa junction.
Anasema naona mtu kama wewe hapa.
Alinitumia message nikamwambia no.
Ama alikuwa anakumiss?
Nadhani.
Ama wewe ndio ulikuwa wewe ulimuona mtu kama yeye?
Yeye ndo alinitumia. Ameona. Yeye aliona mtu kama mimi na Mustafa hakuna kama mwingine kama Mustafa, wanafanana. Kwa alikuwa labda ni sababu alikuwa anatafuta ya kuniongelesha, lakini mjamani nilikuwa nimechuna.
Mfano tuseme, sijauliza bado swali ambalo linafuata, lakini mfano akitaka marudio unaweza ukampatia nafasi?
Marudio bwana kwa sasa itakuwa ngumu kwa sababu mimi sasa niko na mchumba, niko na mpenzi, itakuwa ngumu sana.
Ba. Asante sana kwa kunipatia jibu la swali langu ambalo sijaliuliza. Umepata mchumba?
Na mpenzi mimi.
Niliona kwenye kitu cha Insta umeandika kwamba umepata mpenzi wako, umemsifia sana huyu mpenzi.
Sana.
Na kuna tetesi kwamba ni mwanamuziki pia anaimba gospel.
Anaimba gospel kabisa.
Mtaje.
Simtaji.
Mtaje.
Simtaji.
Kwa nini?
Sababu nitaibiwa. Mimi unajua tu yani acha nikuwe open leo, nifungue roho. Nifungue roho nisifungue roho.
Fungua.
Hii mambo unachukuja unatafutia, unakutana na msichana, unatafuta msichana mzuri mwenyewe, unampaka mafuta, msichana anarembeka, alafu watu wengine wanakuja wanavuka naye. Hiyo mambo mimi sitaki.
Imetokea wapi?
Ishanifanyikia nyuma.
Kwa nani?
Nishakuwa na msichana akaniacha akaenda kufuata jamaa anafanana na Flash hivi hivi. Si Flash.
Ngoja, hapo sasa ndipo penye swala kubwa. Je, unajaribu kusema kwamba Flash anahusika kwenye kuku
Hapana, anafanana naye. Yaani huyo jamaa si Flash, lakini anafanana na Flash. Yaani ukimwangalia Flash uso wake na huyo jamaa ni the same. Kwa hiyo point imefika uso, mwili angekuwa na Flash angetisha sana.
uso ama mwili? Kwa hivyo afadhali angemfuata Flash angetembea.
Unaona kifua cha Flash ni balaa, ana uso. Kwa hiyo nimechoka mambo ya
Okay.
Nimechoka mambo kama hayo. Kwa hiyo huyu msichana wangu wa sasa hivi ni mali yangu, my property is my property. Ni wangu yani.
Kwa wewe huoni kwamba sometimes ile kuanika wapenzi kwenye mtandao inapelekea labda kumtangaza pasi visivyo na kumpatia?
Ni mbaya. Sasa sikuwa najua, nilikuwa mshamba. Maana hata Maria nisingemtangazisha.
Ungefanya chini ya carpet.
Yaani ingekuwa chini ya maji hata singeimba.
Lakini kama unapenda mtu, kwa nini usidhihirishie ulimwengu?
Pia lazima ujipende. Tuva.
Kama wewe humwamini mpenzi wako kwa sasa? Unamwamini?
Namwamini sana. Yaani nampenda kiwango, yani sitaki mtu mwingine amuone.
Oh, kwa hivyo unamprotect.
Yaani namprotect.
Wewe unaweza mruhusu akaenda mahali kwenye shughuli na kuna wahusika wengi wa kiume.
Anaweza enda lakini kama mimi siko. Sababu wanaume wengi nimekuja kujua wanapenda wanawake, mimi napenda.
Sasa huyu msanii ameimba nyimbo kama ngapi? Ametoa nyimbo yake mwisho lini? Jana.
Yule msanii bwana, kufikia leo asubuhi tulivyoongea nao kuja na kuja interview, yani aliniomba sana kwa jina la Baba na la Mwana nisitaje hata jina, yani nisi mention yani hata hint moja.
Lakini watakunambia si penzi halifichiki.
Kweli, kwa sababu kuna muda unaokuja tu muda maalum wa watu wamjue yule dada. Na watu watashtuka sana.
Okay. Kwa hivyo yeye anaimba gospel.
Anaimba gospel.
Inamaanisha kwamba kuna ushawishi wewe hivi karibuni kuingia kwenye kuimba nyimbo za kutukuza au?
Mimi nilisema kuwa safari hii dini haiwezi vuruga mapenzi yetu, kwa sababu mimi na Maria ilikuwa ni dini. Lakini safari hii hakuna venye tunaweza kubali dini iharibu uhusiano wetu. Kwa hiyo sasa ndio tutajua, lakini kuna mmoja atavuka.
Kivipi? Nani atabadili? Mmoja.
Mmoja atavuka.
Nimepata tetesi za chini ya maji kabisa, huwezi ukajua ni wapi kwamba huenda ukawa ni wewe mhusika wa kugeuka.
Yaani tetesi.
Ni tetesi, sijasema ni
Hizo tetesi ni tetesi tu za mtaani, lakini muda si mrefu kusema kweli watu watajua ni nani ambaye anafaa kubadilika kwa. Kama Mustafa ataitwa nani? Ataitwa Christoph, ama yule msichana ataitwa Maimuna.
Okay.
Yeah, I will know that.
Alright. Ni vizuri umeweza kutufahamisha.
Kweli.
Wa Kenya kuna kipindi fulani walikuwa, kuna wakati fulani Nyota Ndogo aliwahi kukushambulia sana akisema kwamba unawadhalilisha viumbe wa kike kwa sababu ya video ambazo unatengeneza zingine zinaonyesha viungo ambavyo ni vinastahili kusitiriwa kwa mila na desturi za kwetu Waswazi na Afrika.
Kweli. Yeah. Yeah, kweli kweli.
Unahisi kwamba Nyota Ndogo alikuwa na ukweli katika kauli zake na kashfa alizotoa kwako?
Nyota Ndogo najua yeye ni old school, ni TBT, haelewi mambo ya sahihi ya digital. Hiyo ndio shida inamsumbua. Kwa sababu wale wasichana walilipwa. Na Nyota Ndogo haiwezi tetea wasichana wote duniani. Kila mwanamke ako na mipango zake. Kuna mwanamke kushake kwenye video na kulipwa ndio kazi yake. Background ni tofauti. Kuna si kila msichana amesoma kufika university. Kuna watu ambao wameteseka, wamekuwa wafanyakazi. Hata mwenyewe alishakuwa mfanyakazi Nyota Ndogo zamani. Yeah, na kuna wasichana hawakupata nafasi ya kuimba, hawana sauti za kuimba, wanaweza kutingisha. Kwa hiyo kwa nini tusiwapatie hiyo kazi?
Hauoni kwamba unachochea mmomonyoko wa maadili?
Hapana, mmomonyoko wa tufa, kwa sababu kama
Kwa sababu mtoto wangu labda Tanya akiona kwamba kuna mtoto mwanamke pale anafanya vile, hauoni kwamba anaweza akaiga akasema pia mimi dadi nataka kuwa ama mtoto wako mtarajiwa?
Ni kweli. Kwangu mtoto wangu mimi hawezi niambia yale mambo, kwa sababu yale mambo ndio yale anamsomesha yale.
Sasa huoni kwamba unamtengenezea?
Kwa hiyo asiniletee mambo yake yule mtoto wangu mimi. Lakini sasa kwa mtoto wako wewe hapo imenigusa, ndio maana nimebadilika.
Kwa hivyo sasa hivi umebadilika
Sasa nimebadilika. No more video za nani za Dodoma Singida.
za ajabu.
Yaani utaona Mustafa akifanya mambo ya kinyama yale ya zamani. Mustafa amebadilika. Sasa inaanza kwenda mashule ku education, kufuatia watoto education kuhusu mapenzi, wafanye badala ya shule kuhusu ulevi. Ya, kwa nimebadilika kusema ukweli.
Okay. Kwa hivyo tusitegemee tena. Zungumza na shabiki yako ambao walikuwa, kuna watu walikuwa wamekuzoea kwamba ukitaja jina Mustafa taja kashfa.
Yeah. Yeah, na kweli. Ya, na ni kweli kuna shabiki ambao walingeuka wakanitukana wakaniambia wanapenda ile bad boy. Na mimi siwezi kuwa hiyo, haiwezi kuwa. Mimi nilikuwa nikitafuta mpenzi, niliachana na ex wangu Maria, nikafika time nikaniambia whatever man, acha nijibambe, nisome katiba, nikasoma makatiba zangu mimi, nikafanya mambo yangu.
Kwa hivyo you are no longer a bad boy.
I'm not now Mustafa amebadilika yani kabisa.
Christopher Samani, oh, Colonel Mustafa, sio Christopher, samani.
Mustafa Reborn. Mustafa Reborn now.
Eh?
Mustafa Reborn, the last colonel. Yes.
Mustafa Reborn, the last colonel.
Yes. Yes. Yale mtu akitaka yale mambo ya kitambo angalie Dodoma Singida huko.
Peke yake.
Lakini sasa hivi umebadilika.
Lakini kutoka sasa ni panga pangua na nyimbo za maadili ya hayo ya Kiafrika. Kwa hiyo Nyota Ndogo, madude. Kwa hiyo Nyota Ndogo, kama unanisikia najua utafurahi sana dada yangu. Najua tutavurugana tena sana. So nampenda sana.
Sikiza nikwambie. Dakika 2-3 zilizopita umesema kwamba Nyota Ndogo ni TBT. Unahisi kwamba sasa hivi labda unaweza ukazungumza na Nyota Ndogo na mkarudi hali ya usawa mkawa kama brother na sister?
Tena tutatena vizuri sana.
Anakusikiza sasa hivi Nyota Ndogo.
Nyota Ndogo, yani kama ananisikiza tutarudiana tena, kama ikiwezekana akija Nairobi tutakutana, ni tule lunch tu, tupige hata picha basi watu waamini. Hakuna shida mimi Nyota Ndogo kufanya kitu cha pamoja. In fact nishafikiria, lakini muda tu ndo uta nani?
Inawezekana. Khairi inshallah, Mungu atajalia itatimia.
Uzima.
Okay, so leo umezungumza vitu vingi sana vya maana.
Sana sana.
Na naamini kwamba ujio wako this time panga pangua umepangua vitu vingi sana.
Kweli kweli. Ya.
So Brown Mauzo, kwamba wewe na yeye ni kundi mmetengeneza ama kitu gani kinaendelea?
Brown Mauzo ni kakaangu, ni mdogo wangu. Brown Mauzo ni mtu ambaye niko naye karibu na tutafanya naye kazi sana. Sisi kama ni group ni vile, yani kama tunaweza sema kama vile Kanye West na Jay-Z ama Chris Brown na Tyga. Mnapiga ngoma pamoja, kila mtu anakuja tena anatoa dude lake.
Piga huu, piga huu.
Mnapanga mnapangua?
Tunapanga tukipangua sio wenyewe.
Tunapangua tunakipangua.
Mjini kweli.
Ndio.
Okay, so nyinyi mnafanya kazi kwa maelewano na ushikaji, sio?
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Okay. Mustafa, kuna shabiki fulani kauliza hivi kuna uwezekano kwamba labda baada ya, ama unaweza ukaelezea nini kwamba baada ya kutoka kwenye Ogopa safari yako imekuwa vipi? Were you ulikuwa affected sana ama ilikuwaje?
The issue is wasanii wote walitoka Ogopa. Wasanii wote tu walitoka Ogopa na watu bado hawajajua hili swali. Lakini Colonel Mustafa bado nilibaki pale tukimalizia malizia kazi, kwa sababu mimi zile kazi tumezifanya muda mrefu Tuva. Kwa hiyo mimi siamini zile track zipotelee tu hivi hivi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitazifuatilia mpaka zitoke ndo tujue mbele, lakini for now niko pale.
Okay.
Sasa yeye Mustafa Mudashiru, mazee Mustafa ni mtu mwingine saizi.
Mustafa, neno lako la mwisho kwa mafans?
Asante sana kwa mpenzi wangu wa sasa ambaye ameweza kunibadilisha na mtegemea mambo makubwa, anakuja mziki mkubwa. Nina uhakika tutabadilisha mziki wa Kenya zaidi uende to the another level kutokana na mavideo tunapiga makali na nyimbo za content kali. So tuko sawa, tuko sawa. Mafanzi wangu leo mkinywa msiendeshe gari. Pia mambo mengine muangalie sana leo weekend.
Alright.
Yeah.
Asanteni sana kwa kutusikiliza kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi inabidi tutoke. Nashukuru sana kwa wote ambao wame participate kwa kutusikiliza, kutuma SMS, ambao pia wametuma SMS kwa wingi. Nikiangalia pia SMS hapa yani zimejaa watu wengi wakiwa wanapongeza kipindi cha Mseto. Nashukuru sana kwa wale ambao kwa DJ Flash pia kwa mchango wake.